Kwa siku hii ya leo, mtazamaji, uko nami mtangazaji wako Richard Shio, The Rich Voice, na nipo hapa na mwalimu wa neno la Mungu, Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, ambapo yako mambo kadha wa kadha kwa siku hii ya leo tutaweza kudadavua. Nikwambie tu unapoweza kutazama, usisahau kusubscribe na kulike, alafu kisha unakuwa unazidi kupata taarifa mbalimbali pindi ambapo tunakuwa tunakuwekea. Na kwa siku hii ya leo, mwalimu, kabla sijaanza, kwanza habari ya kwako?
Salama kabisa bwana.
Natumai mzima kwelikweli.
Mimi kama unavyoniona niko imara kama chuma cha Mjerumani.
Sawa sawa, mwalimu yuko imara kama chuma cha Mjerumani.
Yeah, yeah.
Mwalimu Isaya, moja kwa moja bila kupoteza wakati, tumeona kuna wasanii wa gospel ikiwemo msanii Goodluck Gozbert ameweza kushiriki matamasha mbalimbali ambayo tunaita matamasha ya kidunia, ikiwemo kama tamasha la Tigo Fiesta, na wengi wamekuwa wakimjibu vibaya sana, wamekuwa wakimchukulia vibaya, lakini pia msanii huyo huyo pia ametoa nyimbo inaitwa Nibadilishe, wengi wakisema ameanza kuhama kwenye hadhi ile ya Kikristo na kuhamia kwenye upande wa kidunia.
Mm. Yes. Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na mengi sana katika kujiri hayo, kuna kauli moja pia nilisikia toka kwako ukasema Goodluck Gozbert huyu hajaokoka
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
na ni mpagani, anatafuta pesa.
Mm. Yeah.
Hii kauli imekaaje?
Mhm. Sawa sawa. Kauli ya Goodluck Gozbert hajaokoka ni mpagani anatafuta pesa. Hata kama ulisikia kwangu na mimi nilikoti mahali fulani mtu fulani akiwa anaiongea, sio mimi ndo nimeongea.
Oh, okay. Sawa sawa.
Lakini swali, je, ina maana ye Goodluck Gozbert kwenda Fiesta, Tigo Fiesta ni dhambi kwake? Sijajua walokole tunawaza nini wala tunafikiria nini. Bwana Richard Shio, mimi hapa ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini hii ni ndani huku kwa sisi tuliokoka, lakini huko nje watu wananiita mchungaji.
Yeah. Ndio.
Mchungaji manake wakati mwingine ni mhubiri wa Injili, na kama kuna kitu ambacho wahubiri wa Injili huwaga tunakitafuta ni jukwaa la kuhubiria.
Yep. Okay.
Kuna usemi mmoja wa nabii mkuu Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Sawa.
Jodevi aliwahi kutoa mithali moja katika hekima zake, akasema jukwaa lililoandaliwa vema ni rahisi kulitumia.
Mhm. Yeah.
Tunaposema injili, injili manake nini? Injili manake habari njema. Habari njema zinaletwa na nani? Zinaletwa na mhubiri ambaye tunasemaga ni mwinjilisti. Goodluck Gozbert ni mhubiri wa injili kwa njia ya nyimbo za injili. Kwa maana kwamba wewe ukimsikiliza ule wimbo wake ukiusikiliza unakubadilisha wewe.
Oh.
Nafikiri unanielewa vizuri.
Nimeshaanza kukupata?
Sasa hapa kuna jukwaa limeandaliwa la Tigo Fiesta ambalo lina mamilioni ya watu umeona, ambalo akienda mara moja tu akaimba mara moja, naamini ule ujumbe, ile injili aliyoibeba kwa njia ya wimbo lazima itawafikia wale watu umeona.
Okay. Sawa.
Sasa leo, je, dhambi iko wapi? Haya, ni ukiangalia mfano comment, angalia comment jinsi watu wanavyo comment vibaya kuhusiana na Goodluck Gozbert kwenda kwenye Tigo Fiesta, kwamba umepotea na huko ulikopotea, yani wewe haujaokoka na nini.
Yeah. Ndio.
Okay, zile nyimbo Goodluck Gozbert anazoziimba ulitaka awaimbie nani? Watakatifu? Injili inapelekwaga kwa mtakatifu? Unaona, inapelekwa kwa watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo lile ni jukwaa, yeye ameliona akasema hili ni jukwaa. Kwa na mimi hapa nikienda nikaimba, manake kwa mara moja nitakuwa nimewafikia mamilioni ya watu, kwa sababu lile jukwaa linakusanya watu wengi.
Aha.
Angalia umati wa watu jinsi ulivyo mkubwa kwenye hili jukwaa la nini la Tigo Fiesta.
Yeah.
Lakini hii injili ni injili ambayo hata Yesu Kristo aliwahi kuifanya.
Sawa.
Okay, aliwahi kuifanya kivipi?
Aha.
Utaniuliza kipindi cha Yesu kulikuwa na Tigo Fiesta?
Aha.
No.
Mhm.
Ilikuwa hivi, wakati wa Yesu Kristo kulikuwa na hawa watu ambao ni watoza ushuru.
Yeah.
Watoza ushuru walikuwa ni watu wabaya, hujawahi kuona.
Aha.
Yaani Wayahudi na Mafarisayo walikuwa wanawakataa watoza ushuru. Kwa hiyo Yesu Kristo kitendo cha kutoka kwenda kwa Zakayo ikawa ni habari ya mjini. Umeona kwamba ameenda kwa mtoza ushuru.
Yeah.
Huyu hajaokoka kabisa, huyu ni mpagani kabisa, na hata hicho anachokiongea sisi hatutaki hata kukisikiliza, lakini wamekusanyana waende wakaangalia hivi ni kweli. Kwa hiyo pale automatic Yesu akawa amepata jukwaa la kuwahubiria watu, kumpitia nani? Kumpitia Zakayo, kwamba huyu sasa nikimtumia ndio nitafanya hivi. Kwa hiyo ni mawazo finyu sana Ambayo walokole wanajaribu kuyafikiria na kujaribu kumtuhumu huyu kijana kwamba hajaokoka, kwamba huyu kijana ni mpagani, sijui anatafuta pesa.
Yeah.
Unakumbuka kati ya masomo ambayo Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. Chodevi amewahi kuyafundisha, kuna somo alifundisha akasema soko la pesa kuendana na elimu ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu.
Yeah. Mhm. Ya ufalme wa Mungu, yeah.
Sio kuendana na ulokole wala sio kuendana na dini fulani, ni kuendana na elimu ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu.
Yeah.
Mle ndani alielezea vitu vingi sana. Kwa hiyo leo hii watu wanamshutumu Goodluck Gozbert kwamba hajaokoka, na comments za watu naziona hata kwenye mitandao ya kijamii, unaona the way watu wanavyomtukana, yale ni makosa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu lile ni jukwaa. Kumbuka ile mithali iliyosema ya nabii mkuu kwamba jukwaa lililoandaliwa vyema ni rahisi kufanya nini?
Aha. Aha.
Kulitumia.
Yeah.
Sasa kama kuna jukwaa na lile jukwaa limeandaliwa kweli kweli, lile la Tigo Fiesta limeandaliwa kweli kweli, Bwana Shio. Hata mimi mwenyewe hapa wangeniita waniambie njoo upige neno hata dakika 5 tu, unafikiri nitakataa?
Mm.
Kwa sababu tayari wao wamekusanya waumini. Yaani, ngoja nikwambie, wanasema raha ya mchezaji ni uwanja wa mpira, kadhalika raha ya mtumishi ni jukwaa.
Okay.
Sasa kama huyu mtumishi kwa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert ameona kuna jukwaa lililoandaliwa vyema pale, akatae kwa sababu gani? Na angekataa mimi ningemshangaa. Anakataa kwa sababu gani? Anaenda anawahubiri Injili, au utasikia anaimba niko na ubaya Bwana nibadilishe, lakini hapo hapo kuna mtu pale ule ujumbe unamuingia sasa, lakini kweli Bwana nibadilishe. Unafikiri watu wanaoenda Tigo Fiesta ni wote ni wapagani?
Hapana.
Nafikiri nimejibu swali lako.
Labda kuna jambo moja.
Yeah.
Unadhani kitendo cha yeye kuwa ndo msanii mwenyewe wa gospel ambaye amealikwa katika tamasha hilo na kwenda kutumbuiza karibu mikoa mingi sana ambapo tamasha hilo limepita, na wasanii wengine hawajashiriki.
Yes. Yeah.
Ukiangalia pia ndani ya Clouds, ameweza kuwa anashika hadi nafasi ya pili kwenye zile top 20 ya Clouds.
Yeah.
Hiyo nadhani inaweza ikawa ndo sababu ya watu kuona kwamba Goodluck Gozbert ya yeye hajaokoka, anarudi kwenye mambo ya kidunia, anataka kupotosha watu wa Mungu.
Okay, tupo kwani tunaishi wapi? Si tunaishi ulimwenguni, si tunaishi duniani.
Mm.
Hata maombi ya Bwana wetu Yesu Kristo alisema, na waombea hawa, siwaombei watoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu, kwa sababu alijua tuko ulimwenguni.
Ndio.
Sasa leo hii mtu niliwahi kusikia mtu mmoja, nilifurahi huo ushuhuda.
Aha. Aha.
Niliwahi kusikia mtu mmoja kwenye daladala, mama mmoja amepanda kwenye daladala, alafu pale wameweka miziki ya Bongo Flava. Wakati wameweka miziki ya Bongo Flava, yule mama akamwambia konda, hebu toa hapo, weka nyimbo za Yesu. Yule konda akamjibu yule mama akamwambia, mama, Yesu hajatoa album, akitoa album tutaweka. Nafikiri unaelewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tuko duniani, na kama tuko duniani tunawahubiria watu gani?
Mm. Mm. Yeah.
Mtume Paulo alisema yadhuru nini injili hata kwa hila itaenda.
Yeah.
Endapo Goodluck Gozbert kwenda hivyo na kushiriki hivyo kwenye top 20, ashike nafasi ya pili, achanganywe na hawa wa nini wasanii wengine ambao ni wasanii wanaimba nyimbo za secular, yadhuru nini? Mtume Paulo alisema hata kwa hila injili itaenda. Sasa wewe uliyekaa unajiita mtakatifu umewafikia watu wangapi?
Mm.
Lakini Goodluck Gozbert kwenda tu pale Tigo Fiesta amefikia mamilioni ya watu wangapi?
Yeah, wengi.
Kuimba, ameimba nyimbo ya dunia, ameimba nyimbo ambayo haina maneno ya kimungu.
Hapana. Ah.
Simeona wakati mwingine ameingia na nyimbo ile hakuna Mungu kama wewe ba, naona watu wanapunga pale.
Eh. Mm.
Sasa okay, mtu mwingine anaweza akasema labda unamtetea kwa sababu mnafahamiana. Mimi hata hanijui wala hata hatujawahi kuonana, hata hatufahamiani, lakini tunachojaribu kukiongelea ni ujinga ulioko kwenye akili za watu wanaojiita wameokoka, ambao wanajiita ni wapendwa.
Mm. Eh.
Umeona, tunakosa fursa nyingi kwa sababu mtu anakuambia mimi hamna bwana. Kwa nini yeye aende? Okay, sijajua kwa nini yeye ndo ameenda Tigo Fiesta. Pengine wengine walikataa, lakini kukataa wakati kuna jukwaa limeandaliwa na wewe ni mhubiri wa Injili.
Yes. Kuna fununu zinasema kwamba baadhi walikataa.
Sasa huo ni ujinga na wenyewe wa namna nyingine, kwa sababu raha ya mtumishi ni jukwaa.
Mm. Yeah.
Umeona?
Okay.
Sasa wewe unachagua jukwaa. Tunachaguaje jukwaa? Na lile jukwaa limeandaliwa, liko vizuri, lina mamilioni ya watu wamekuja, si ndio uende uwavue pale? Si ndio? Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Yeah.
Kama ile Tigo Fiesta, lile jukwaa lote ni giza, that means kwa huyu mmoja kuingia pale, nuru imefanyaje?
Imeangaza.
Imeangaza tayari. Sasa unagundua kwanza ni wivu, ni udini, udini ambao hauna maana, umeona, na ni watu wenye kujihesabia haki au wanaomkosoa kwamba yeye wao ndio watakatifu kuliko yeye.
Okay. Mm.
Lakini mambo haya tuko duniani.
Na mimi nampongeza na namwambia aendelee vizuri. Na wapendwa wanamwambia wengine utaenda jehanamu. Hiyo jehanamu yao wanayompeleka, na mimi naomba niende hiyo jehanamu. Kama kwenda pale kuwahubiri watu pale wamejaa vile ni kwenda jehanamu, basi na mimi nitakuwa tayari kwenda hiyo jehanamu anayoenda huyu bwana.
Ndio. Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ehe.
Lakini kabla tujamaliza mwalimu, kuna jambo moja pia limekuwa likisumbua sana vichwa vya watu wengi, kwamba kwa mfano kuna ya matamasha Tigo Fiesta, tunaona pia kuna Wasafi Festival.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ma DJ wamekuwa wakichanganya pia nyimbo za gospel zile zenye mikiki mikiki zenye kufanya watu wacheze na nyimbo za kidunia kwa wakati mmoja, kwa dakika moja katika mix ambayo wanaifanya.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Yeah, yeah.
Labda unadhani hiyo ni sawa au wanakosea mahali?
Na hiyo tungewapongeza kwa kweli, kwa sababu mahali ukaona neno la Mungu linahubiriwa maanake zile nyimbo zipo kwa ajili ya kupeleka ujumbe unaohusiana na Mungu.
Mm. Mhm. Yeah. Mm.
DJ leo akichanganya hii na akaweka hii, that means ametambua kuna maeneo mengine, kuna nchi zingine kitu cha namna hiyo ukikuta unafanya, DJ ndo anaanza kukushughulikia, mamlaka husika zilizowekwa pale au serikali au nini.
Okay. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu hawaruhusu. Sasa kama tuna uhuru wa hivyo mpaka DJ akapiga huko, inakuwaje? Shio, ni walevi wangapi ambao akija kanisani anashuhudia kwamba jamani, mimi nilikuwa ni mlevi lakini nimeokoka. Na kule kilabuni nyimbo zilikuwa zinapigwa za dini, tulikuwa tunacheza kwa yale maneno yakawa yananiingia yananiingia yananiingia, mwishoni nimeamua kuokoka. Na hakuna watu wanaliaga kama walevi ukianza kupiga nyimbo ya dini.
Yeah.
Unasikia mtu analia kabisa hivi. Kwa nini? Ni nini kinachomliza?
Mm. Mm.
Mbona zile zingine secular alikuwa halii?
Yeah.
Kinachomliza pale ni nini? Ni ujumbe ulioko ndani. Kwa tuache watu wahubiri.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Moja kwa moja mtazamaji wa IBM Isaya Benson Mwakilembe, umepata mambo kadha wa kadha kujifunza kwa uzuri kwelikweli kwa siku hii ya leo. Nadhani kwa ujumbe huu umekujenga kwa mengi sana. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe ili pindi ambapo tunakuwa tunaweka taarifa mbalimbali, mafunzo mbalimbali, uweze kupata notification na kuweza kujifunza zaidi na zaidi ili kuweza kujua mambo mbalimbali katika upande wa ufalme wa Mungu. Moja kwa moja aliyekuwa pembeni ya kamera ni Jimmy Jones, lakini hapa ndani leo hii aliweza kutuletea fundisho hili zuri kwelikweli ni mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni mtangazaji wako Richard Shio, The Rich Voice. Kwa sasa tukuage tukwambie bye bye.
Nashukuru.
Shukrani sana.
Asante.